Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu Soccer Club, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan kwa timu zote kwa mipango ambayo waliweza kuja nao kutoka kwa makocha wao. Kwa upande mwingine, klabu ya soka Yanga tu mapema tu katika dakika 9 kupitia kwa Yannick Bangala Litombo aliweza kuscore goli safi mara baada ya Joyce Lomalisa Mutambala kupiga krosi safi na Bangala akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kabla ya half time kupitia kwa Never Tigere, mchezaji ambaye anaonekana kuwa tishio katika kikosi cha Ihefu, akaweza kuisawazishia klabu ya soka Ihefu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria ni half time, basi klabu ya soka ya Yanga na Ihefu zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, lakini katika kipindi cha pili kupitia kwa Leni Kisu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Ihefu bao la pili, na ni bao ambalo limeweza kuwa mwiba kwa kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo tumetoka kulishuhudia kabumbu safi mkoani Mbeya, ambapo wanakuambia Mende kaangusha kabati bwana. Kwa upande mwingine kwa kikosi cha Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza siku ya leo, golini alianza Djigui Diarra, huku namba 2 akianza Kibwana Shomari, namba 3 ni Joyce Lomalisa, huku namba 4 akianza mchezaji Yannick Bangala Litombo, 5 ni Dickson Job, namba 6 ni Zawadi Mauya, 8 ni Aucho, 10 Salumu Abubakar Ishua Boy, 9 Mayele, 7 Kisinda, 11 ni Dennis Nkane, ambapo kwa upande mwingine wachezaji hao wameweza kupambana sana sana sana.